Magic FM, na mbele yako ni watangazaji wa Radio Magic FM. Karibu sana.
Hebu jaribu kutangaza kidogo.
Asante sana. Na msikilizaji wa Magic FM, basi karibu sana katika matangazo yetu ya moja kwa moja. Leo ilivyokuwa bahati kubwa kabisa, tunaye mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekuja rasmi kutuzindulia studio yetu ya kisasa kabisa, ambapo kwa kweli kwa karne hii unaweza ukaituonyesha duniani kote, tunaweza kupambana nao. Karibu sana Mheshimiwa Rais, na karibu sana katika redio yetu Magic FM.
Na wewe unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Salumu Mkambala.
Ah, Salum Kambala. Na wewe?
Samira Kiambo.
Ehe, na wewe?
Mimi naitwa Nelson Munemo, Mheshimiwa Rais.
Safi sana. Magic FM oye.
Oye!
CCM oye.
Oye!
Asanteni sana.
Asante sana. Karibu sana.
Mheshimiwa Gachuma. Ninyi ndio mafundi mitambo. Safi sana. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Emilia Sanga, almaarufu DJ Muta.
Ah, DJ Mta. Na wewe?
Naitwa Alfred Matayo Biogeo.
Mu? Safi sana. Aha.
Ndugu mwenyekiti, tunaelekea katika studio ya Channel 10. Katika studio hii tutaweza kufanya uzinduzi kwa niaba ya studio zetu zote nne, Channel 10 Plus, Magic FM, Classic FM na Channel 10 yenyewe.
Jambo basi. Ah. Endelea tu kueleza. Yuko wapi? Ndio.
Karibu sana kampuni ya Africa Media Group. Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Africa Media Group, ndugu Jafari Mohamed Adilu, kwa niaba ya mkurugenzi wetu wa kampuni ya Africa Media Group, tunakukaribisha sana katika studio yetu ya Channel 10. Tukio litakalofanyika hapa ni uzinduzi wa studio zetu zote nne, studio ya Channel 10, studio ya Channel 10 Plus, studio ya Classic FM na studio ya Magic FM. Lakini pia baada ya kuzindua, ikikupendeza, tutakuomba uweze kuzungumza na wafanyakazi wa kampuni ya Africa Media Group, Jitegemee Trading Company Limited, wageni waalikwa na Watanzania ambao wanakutazama kupitia runinga zetu na redio zetu. Karibu sana. Zoezi letu utabonyeza kitufe litakaloashiria uzinduzi wa studio hizi. Karibu sana.
Nabonyeza.
Kitufe cha space bar. Karibu.
Umeshabonyeza.
Ndio.
Hongereni sana. Kwa hiyo sasa
Bado mheshimiwa.
bado mbona nimebonyeza?
Ndio.
Inakuja tena. Hiyo hapo.
Hongereni sana. Kwa hiyo mtangazaji anakaa wapi?
Ulipo.
Hapa.
Ndio.
Ehe. Akitaka kubonyeza muziki, akitaka muziki kwa mfano kupiga muziki.
Ana mawasiliano na control room kule.
Akitaka muziki, kuna chumba hapa jirani kinaitwa control room, kunakuwa na wataalamu kwa ajili ya huduma hiyo.
Aha. Kwa hiyo nikitaka muziki wangu hapo naweza ukapiga.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Nina yuko wapi sasa control room namwambia
Eleza, wewe.
na utapigwa hapo.
Anakusikia, ukiomba atapiga.
Ah, hapa ananisikia.
Ndio.
Mimi nataka muziki mmoja, nafikiri umepigwa na nani hii, Professor Jay.
Professor Jay.
Unazungumzia juu ya mtu aliyekwenda kumsema baba yake na baba yake akamrudi vizuri, akasema nazungumza na wewe. Sijui unaitwaje huo?
Professor Jay. Professor Jay. Wewe.
Nafikiri ni huu. Sasa mbona siusikii sasa?
Waambie waipe spika hii ya huko ndani.
Basi nisiwaibie muda. Huo wimbo kuna message. Lakini hongereni sana.
Asante sana.
Na hapa ndipo mnakaa.
Hapa tunaendesha kipindi chetu cha Baragumu kinachoruka asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 4 asubuhi. Hapa tunaendesha kipindi chetu cha Baragumu kinachoruka asubuhi kuanzia saa 12.
Channel 10 plus.
Chumba hiki ni kwa ajili ya control room, kucontrol vitu ambavyo vinatokea katika studio.
Jamani, hamjambo? Mnaendeleaje? Habari za kazi? Wewe unaitwa nani? Zungumza basi kwa sauti. Omari, na wewe? Mbanda, na wewe? Isa Didi, na wewe? Na wewe? Jamani, hongereni sana, mnafanya kazi. Asante, Mungu awajalie sana. Channel 10. Oye. Sawa.
Tunaelekea katika chumba cha urushaji wa matangazo, watu tunaita kwa kifupi TX. Ndugu mwenyekiti, chumba hiki ndicho ambacho kinatumika kurusha matangazo ambayo yanaonekana kwa upande wa televisheni zetu.
Ujambo, hamjambo jamani?
Jambo, shikamoo.
Marhaba, habari za kazi?
Salama, karibu sana.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Baraka George Mkisi.
Mkisi, na wewe?
Naitwa Juliet Gabagamba.
Na wewe?
Naitwa Dennis Mwanyika.
Aha, Hongereni sana.
Karibu sana.
Mambo yanaendaje?
Tunashukuru mambo yanaenda vizuri.
Yamebadilika sasa, tofauti na kule mliko.
Yamebadilika, tunashukuru. Tofauti na kule, tunashukuru kwa ahadi yako mheshimiwa.
Mungu awajalie sana.
Asante sana.
Mko juu sana sasa hivi.
Asante baba, asante.
Haya, nawashukuru sana.
Karibu sana.
Waziri, vipi baba? Nawashukuru sana.
Ndugu mwenyekiti, hili ni eneo la power, tunazalisha umeme kwa ajili ya matumizi yetu, na hapa ni kwa ajili ya seva.
Ndio. Hapa kuna sehemu. Hamjambo?
Karibu sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Agustino Mganga.
Mganga eh?
Ndio, hiki ni chumba cha satellite.
Ndio.
Hapa ndipo matangazo yetu yote yanakwenda kwenye satellite.
Ndio.
Channel 10 Plus, Channel 10, Magic FM, Classic FM zote zinapita hapa kabla hazijakwenda kwa watazamaji kituoni.
Na wewe ndio una control.
Na mimi hapa ndio na control kwa sasa, na hivyo unavyoviona vituo hapo juu ndio ambavyo viko nyumbani. Watu wanatazama.
Safi sana mganga.
Asante sana mheshimiwa.
Haya, Mungu awajalie sana.
Shukuru kwa ahadi yako umetekeleza, na sasa maisha ni mazuri, mazingira ya kazi kama unavyoona yameboreka sana.
Tutaboresha zaidi.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana mheshimiwa.
Chumba kinachofuata ni chumba maalum kwa ajili ya kurekodi sauti.
Tutakwenda kuzungumzia kwenye mkutano pale. Aha. Unaendeleaje? Ndio. Hiki ni chumba kwa ajili ya kurekodi sauti.
Hii kwa ajili ya kurekodi sauti wale walionao ripoti, lakini pamoja kuna stinja, jingo pamoja na kabla ya habari haijaruka zinatoka sauti hapa, alafu tunazituma kule juu kwa ajili ya kueditiwa kwa ajili ya kuruka kwa ajili ya habari.
Sauti za wakina nani sasa? Hongera sana. Hongereni sana.
Karibu sana.
Na chumba hiki ni meeting room kwa ajili ya watumishi wa Radio Magic FM.
Aha. Basi nawashukuru sana.
Chumba kinachofuata ni maalum kwa ajili ya vijana wa graphics.
Mheshimiwa Kachuma, asante sana kwa kufanya ukarabati. Naibu Katibu Mkuu, asanteni sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Asante sana. Hongereni sana. Asante sana. Haya, asante sana. Mimi nafikiri tutazungumzia kule kwenye mkutano. Ndugu zangu, habari za asubuhi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa wa Dar es Salaam, wajumbe wa bodi zote mbalimbali zilizoko hapa, mkuu wa chuo cha Dar es Salaam, makatibu wakuu na ndugu zangu watumishi wote mlioko hapa. Sina maneno mengi, lakini nimefurahi sana kupewa nafasi ya kuja kufungua jengo hili, jengo zuri. Ninawapongeza sana walioshiriki katika kufanya ukarabati wa jengo hili wakiongozwa na Mzee Gachuma. Na katika taarifa ambazo zimetolewa hapa, jengo hili lilikuwa likarabatiwe kwa bilioni 2 point something, limekarabatiwa kwa fedha nafikiri milioni 700 na kitu. Huu ni ushujaa, asanteni sana, asanteni sana. Lakini nimefurahi sana kuona TV zetu Channel 10, Channel 10 Plus, Magic na kadhalika. Vyombo hivi vilikuwa ni vyombo vya Chama cha Mapinduzi, lakini palijitokeza hapa katikati, kwa mfano Channel 10 ikachukuliwa ikawa mali ya watu wengine, tulinyang'anywa na kudhulumiwa. Na ndio maana mimi namshukuru sana Mheshimiwa Bashiru, nilipounda tume ya kuchunguza mali za Chama cha Mapinduzi, akaenda akaligundua hili na tukairudisha Channel 10 ikawa ndani ya Chama cha Mapinduzi, na mnaona mambo mengi yanafanyika. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa namna gani ufisadi ulikuwa umeota mizizi. Hata vyombo vya Chama cha Mapinduzi vilikuwa vinapotea bila hesabu. Kwa hiyo mimi niwapongeze bodi wote, niwapongeze wafanyakazi. Mmefanya katika kipindi kigumu, Lakini mmevumilia, na kwa kweli ninapofungua Channel 10, Channel 10 Plus, Magic FM na Classic, ninaona mambo mazuri sana. Mumeijenga historia ya Tanzania kama alivyoeleza katibu mkuu. Hapa ndio Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilipoanzishwa. Baba wa Taifa aliamua chuo kikuu cha kwanza Tanzania kianzishwe hapa. Kwa hiyo hapa pana historia ya pekee, lakini inawezekana Watanzania wengi hawalijui hili, na ndiyo maana nimekuwa nikisisitiza sana swala la kuzingatia historia ya nchi yetu. Mimi nimesoma hesabu na nimesoma sayansi. Ninajua ukisema x kujumlisha na x unapata 2x. X ni nini? Lakini ningeambiwa historia ilianza tarehe hii, inajengeka na uzalendo unajengeka ndani ya Watanzania. Kwa hiyo historia ndicho chombo, ndiyo somo pekee linalojenga uzalendo kwa nchi yoyote. Nchi inapokosa historia yake imepotea. Na hiki ndicho tumepungukiwa Watanzania. Tukafikiri ukichukua masomo tu ya sayansi, siyadharau masomo ya sayansi, lakini ni lazima tujue historia yetu, na historia yetu ndiyo inajenga uzalendo wetu. Kwa hiyo nawapongeza sana na nimeshukuru sana Mheshimiwa Vice Chancellor wa Chuo Kikuu huko hapa. Sasa Watanzania watakuwa wanafaidi na kulielewa nini maana ya jengo hili. Kwa miaka 16 jengo hili lilikuwa limeshakuwa gofu na inawezekana baadaye lingeuzwa. Tukasema hapana. Sasa jengo hili linatumika kutengeneza ajira. Mawazo mazuri ya baba wa taifa yataendelea kubaki hapa. Historia ya Tanzania itaendelea kuandikwa katika jengo hili. Niwaombe ndugu zangu wafanyakazi, tuendelee kushikamana. Tuendelee kutoa taarifa kwa Watanzania. Tuendelee kuwa wamoja. Tuendelee kujenga uzalendo wa nchi yetu. Ninajua changamoto zipo, lakini nataka kuwahakikishia ndugu wafanyakazi wa redio hizi mbili pamoja na TV, nitazibeba hizo changamoto, tujue namna gani tunaweza tukazitatua. Mwanzo ni mgumu, lakini nafikiri tunaenda vizuri. Lakini hata TV hizi ukiangalia sasa hivi mambo mazuri sana. Mmeboresha mambo mengi. Kumbe kuwa na jengo jipya nalo mambo yanakuwa mapya mengi. Hongereni sana. Kwa ndugu zangu wana CCM na wajumbe, endeleeni kushikamana katika kuiongoza nchi. Ninyi ndio usukani wa nchi hii. Ninyi ndio kioo cha nchi hii. Mumefanya makubwa. Mumefanya mabadiliko makubwa. Lakini Mwenyezi Mungu atawalipa, kwa sababu mmeiandika historia ya kweli iliyokuwa imeanza kupotea. Mmefanya yaliyo mema. Na mimi niendelee tu kuwapongeza na kuwashukuru, na kwa sababu tuna kikao kingine kule, mengine tutakwenda kuyazungumzia kule. Lakini ninashukuru sana kwa heshima hii kubwa, na nashukuru sana Mheshimiwa Gachuma pamoja na bodi yako kwa jinsi mlivyosimama imara na kukarabati na kufanikisha haya mambo. Nashukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ninawashukuru wajumbe wa NEC na wajumbe wengine mbalimbali wa bodi kwa jinsi ambavyo mmesimamia na kuhakikisha kwamba historia ya Chama cha Mapinduzi haipotei. Na kushukuru katibu mkuu. Unajua wewe sio mwanasiasa mzuri mzuri sana. Wakati ulipokuwa ukiyapata haya madudu yaliyokuwa yamefanywa na Chama cha Mapinduzi, wengi walianza kusema huyu si mwana CCM mzuri. Wako wengine walikuita kafu, na mimi nikasema nataka kafu wa namna hii ndani ya CCM.
Ili kusudi ayapoe haya madhambi yaliyokuwa yamerundikana humu. Umetimiza wajibu wako. Leo ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, endelea kusimamia mali za CCM. Na kwa viongozi wengine katika maeneo mbalimbali, tusimamie uadilifu kwa ajili ya kuijenga nchi yetu. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Sasa naomba mniruhusu niende kwenye mkutano pale, mengine tutayazungumza tena. Lakini nataka nitoe ahadi kwa wafanyakazi wote wa redio pamoja na TV. Niko pamoja na ninyi. Ninafahamu mna madeni yenu, mnadai taasisi mbalimbali karibu milioni 800. Nataka hizo mzifuatilie, fedha hizo zipatikane. Ninafahamu na wao pia wana madai yao. Naomba mwanze kuyashughulikia. Hiki chama ni chama kikubwa. CCM haiwezi kaishi kwa madeni tena ya wafanyakazi wanaofanya kazi nzuri. Mimi ninajua tumeanza vizuri, tutafika vizuri na tunaendelea vizuri. Ndugu zangu, asanteni sana. Mungu akibariki vituo vyote ambavyo nimevifungua leo. Mungu ibariki CCM. Mungu awabariki wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba.